Away. Kunjan man, kunjan man, kunjan man. Kwa majina naitwa Kunguru. Nadhani wengi mnanifahamu. By the way, leo nimekuja na jambo jipya. Jamani, nimefungua akaunti yangu ya YouTube. Movie zangu zote mimi Kunguru sasa hivi zitakuwa zinaonyeshwa katika ile channel yangu mpya ya YouTube. Ila pia msisahau kushare, kusubscribe, comment na kulike. Naamini bila nyinyi mimi Kunguru si lolote. Alafu mimi ndio yule wezo aujui.
Hiyo ni habari, lakini mtu kumla simba, yani hiyo ni habari ya kusisimua.
Tena nilikuwa nakusubiria kwa muda mrefu sana. Nisikilize nikwambie, mapenzi yangu mimi na Mudrik naomba usiyaingilie, wala ugomvi wangu mimi na Mudrik kaa mbali, sawa? Yaani kushangaa tu pale unavyohangaika, oh, sijui msamee. Yanakuhusu? Yanakuhusu wewe? Hayakuhusu, na wala hujui chanzo cha mimi na Mudrik kutengana ni kitu gani, au cha mimi kumkataa Mudrik ni kitu gani, hujui. Sawa eh? Kwa ninachokuomba ndugu yangu, rafiki yangu, ukitaka urafiki uendelee, usifuatilie maisha yangu mimi na huyo Mudrik wako unayemzungumzia hapa. Tena sitaki hata kusikia masuala ya Mudrik hapa.
Sikize shoga yangu, mimi mapenzi ya kuwa na Mudrik sasa hivi naacha kama alivyo, sitarudia tena kuingilia. Nimekutana na Bibi Husna njiani kipindi nakuja huku, kaniambia simba kuliwa na mtu ni kawaida, ila mtu kumla simba ni jambo la kusisimua sana.
Kama ulivyosema huwezi kuyaingilia, usiingilie tena. Na huyo Bi Husna uliokutana naye, sijui mama yake Asu huko, sitaki tena habari hizi. Na hapa masuala ya Mudrik sitaki yaongelewe tena. Tuchote maji tuondoke. Chukua ndoo hiyo uchote maji.
Shemeji, tafadhali. Maanake mdogo naongea na wewe, wewe mwenzangu umenikalia kimya. Eh? Au wewe unataka mdogo wangu mimi kumchezea, si ndio maanake? Eh? Sina kuuliza wewe. Maanake nimeongea na wewe, wewe mwenzangu umekaa kimya. Alafu sasa nisikilize. Unajua mimi mkorofi. Tena mimi nikianza ukorofi wangu shemeji, wewe unanijua. Mimi mkorofi hapa kijijini, unanijua kabisa natoka mimi ni mkorofi. Sasa basi, naomba kitu kimoja. Kama dadangu mtaki, niko lazi kurudisha mali yako. Niko lazi kurudisha barua yako.
Shemeji. Sasa hivi shemeji, mimi ni Mudrik. Mimi najua kwa nini unaniogopa, lakini mimi ni Mudrik. Hebu niambie, kwa nini unaniogopa?
Sikiliza. Wewe. Yaani wewe unataka mimi kuniua wewe. Alafu wewe ni jini kabisa, wewe ni jini kabisa. Wewe kabisa ni jini. Kwanza nimekutana na mtu kama wewe. Tena amini usiamini, kanitulia mimacho mekundu kabisa. Alafu mimi nahisi ni wewe kabisa. Sasa ndugu yangu samahani. Kama unataka kuniua ndugu yangu usiniue. Mimi ndugu yangu mlango mimi tuko wawili mimi na mdogo wangu bwana. Mimi tuko wawili mimi na mdogo wangu. Tunapendana kicheni ujue. Sasa usiniue samahani bwana kuomba bwana.
Shemeji, naomba unisikilize.
Mimi najua tu na uko sahihi wewe kuniogopa mimi. Lakini hakuna unachokifahamu shemeji. Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi ndio shemeji yako. Mimi ni mume halali kabisa wa Amina.
Sasa kama mmepanga, yani kama mmepanga mimi yani ndo mnimalize. Siwezi. Na jambo lenu aliwezi hata siku moja likawezekana kabisa. Wewe sio Mudrik wewe. Mimi namjua Mudrik, wewe sio Mudrik wewe. Wewe Mudrik nani? Yaani amini usiamini. Tena kwa macho yangu mimi mwenyewe mawili kabisa. Nimemwona mtu kama wewe, alafu kanitolea mijicho hivi. Wewe unaonekana kabisa wewe ni mbaya. Kama unataka kuniua ndugu yangu, aka.
Mimi ndio shemeji yako. Mimi ni mume halali kabisa wa Amina. Nilikuwa na pesa zangu nikaja kukupa wewe kwa mikono yako miwili nikakupatia. Na tulikaa chumbani.
Subiri. Mimi nataka nikuulize swali moja. Nataka nikuulize swali moja. Kwa hiyo unaamini kabisa kwamba yani kitu vinatokea ni kwamba sio au chawi?
Shemeji, mimi ni Mudrik. Huyo Mudrik unamwogopa wewe sio mzungumzaji. Na labda kama ufahamu, kwa sasa Mudrik wako wawili. Na kwa nini imekuwa hivyo? Kuna kastori ndefu sana ndani yake. Wewe ni nani? Na kwa nini umekuja hapa duniani? Nini lengo lako? Unataka kujua kwa nini tunafanana? Mimi nimekuja kwa sababu yako wewe. Nipo kwenye ahadi. Mimi nimeagizwa. Sikiliza nikwambie. Kwa kuwa nataka kufahamu, nimetumwa na Mama Asu pamoja na mwanae Asu kuja kufuatilia wewe. Labda nikwambie tu, mimi sina hatia aina yoyote. Na kwa nini unakuja kuonea wanadamu? Hata Mwenyezi Mungu hapendi. Unaweza kupata faida gani? Mimi sina makosa yoyote.
Mimi siko tayari kuolewa na kwa sababu mambo anayofanya Mudrik nashuhudia kwa macho yangu haya mawili. Leo hii uniambie mimi niolewe na Mudrik? Ah, siko tayari kabisa. Siko tayari.
Nisikilize vizuri kwa makini mdogo wangu. Amini usiamini, Mudrik ndio mwanamume ambaye yuko sahihi kabisa, ambaye anaweza wewe akakuoa na maisha yako yakawa safi kabisa. Hapa kuna mchezo unachezeka.
Mchezo gani huo kaka?
Hebu nisikilize. Wewe ni mdogo wangu wa pekee sana. Sijui unanielewa? Na wewe hujui kitu gani kinaendelea. Amini usiamini, Mudrik wako hawa, wako wawili. Na hapa mchezo unachezeka wewe, mchezo ni mmoja mbaya sana. Sasa usipoangalia utampoteza Mudrik.
Hivi kaka, wewe ushawahi kuona wapi? Ushawahi kuona wapi watu wawili? Eh? Mimi ninachojua wawili ni mapacha tu. Lakini usije ukaniambia eti Mudrik wako wawili. Hicho kitu kipo. Kaka, mimi nasema hivi, ni aheri ukamrudishia mahari yake na posa yake aliyomletea nyumbani. Maana naziona pale ndani.
Wewe kelele wewe. Yaani mimi nikiongea kitu wewe unapiga piga maana yake nini? Nitakunyosha. Mimi kaka yako bwana, mimi uniheshimu bwana. Wewe mweu nini wewe? Eh? Mimi natakiwa mimi nikikwambia kitu niambie mimi unisikilize bwana. Eh? Hebu jifikirie. Sisi tuko wawili. Baba na mama wote wamefariki. Lazima mimi nikuchunge wewe mdogo wangu.
Kaka, wewe ni mkubwa na nakumbuka kauli za wazazi wetu. Baba na mama walisema hivi, wewe ni wa kunilinda mimi, wewe ni wa kunitengenezea maisha mimi. Lakini kaka, wewe unaniangamiza. Mudrik sio mtu sahihi kwangu.
Wewe kelele wewe. Alafu mbona unapenda kunichanganya? Mbona unapenda kunivuka kichwa changu mimi eh?
Mimi nikae nikufikirie wewe kweli? Nisikilize. Mimi kweli wewe ni mdogo wangu. Sawa. Lakini sipendi nikupoteze mdogo wangu. Na kama uamini, ipo siku utakuja kuamini.
Hicho kitu hakiwezekani kakaangu. Mudrik nimemkuta kabisa na Asu. Leo hii unaniambia eti kuna mchezo unachezeka. Mchezo gani? Na kama ni uchawi, basi wewe umepitiliza kakaangu. Siko tayari kwa hilo. Rudisha vitu vya watu kaka. Sipo tayari mimi kupoteza muda.
Wewe usitie mimi aibu wewe. Mimi sura yangu nitaweka wapi? Mimi unanitaibu kabisa, sura yangu nitaweka wapi?
Zangu kupika.
Wewe. Amina.
Naomba nipite. Naomba nipite mimi niende na safari zangu. Nipishe niondoke. Naomba niondoke Mudrik, sitaki kuongea na wewe. Hivi kwa nini unielewi? Naomba nipite. Halo.
Mpenzi wangu kwa Amina. Ndio umechukia kiasi hicho?
Mbona jana umenipiga chenga wewe? Mimi napiga kazi kule nikajua upo.
Bwana Mpoka, kwanza samani sana. Bwana, jana kuna mambo yalikuwa yameingiliana kidogo huku na ndio maana nilishindwa kuja. Lakini vipi lakini kinachoendelea?
Kule mimi nimepiga piga kidogo, fadhali ipo. Lakini kuna kitu nimesukuti kweli na kimenumiza kichwa kuhusu yule mama wa asubuhi yule.
Aha. Huyo mama wewe usiwe na wasiwasi naye na wala sija kutoa kwenye mchezo kabisa. Yule mama wewe mzoee, kwa sababu yule mama yani ukisema tumfuatilie basi wewe utakuwa ufanye kazi yako, kwa sababu yule mama sio mtu mzuri. Tena sio mtu mzuri. Mimi kila siku anampiga mikwala. Na kweli yule mama yule ni mchawi kweli. Tena ni mchawi haswa. Sasa usipokuwa makini hapa inaweza katokea balaa.
Mimi nimekuelewa. Lakini katika umakini huo wewe uko vizuri?
Niko vizuri vipi sasa?
Nisikilize nikwambie wewe. Usikae tu kilaini laini tu. Lazima ukapigwe miti wewe.
Ah, bwana Mpoka, miti tena?
Lazima ukapigwe miti. Ya nini kimaanisha kuna fundi wangu huyo.
Ah, unamzungumzia mtaalamu?
Yaani umelenga mule mule.
Ah, jambo zuri sana bwana Mpoka. Kwanza niseme tu asante kwa sababu huko ulipofika mimi sikuwa na akili hiyo kabisa. Haya, huyo mtaalamu wewe umejuana naye wapi?
Unajua mpaka linapokuja kukukuta hili kuna jambo limekukuta nyuma yake. Mimi mpaka kupelekwa kwa huyo fundi nilikuwa niko hoi hoi. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi anitishitishi mtu wote njinga njinga yule. Mimi ndo maana nilikuwa najiamini pale. Kwa ajili mimi wewe bosi wangu sitaweza kukutupa hata siku hii. Ila nigenze kwa jana kwanza.
Uko sio mzigo bwana Mpoka, haina shida hii hapa. Hilo tu.
Bwana. Mbona kikubwa hiki?
Hiyo yote ya kwako bwana Mpoka.
Wewe bwana wewe. Kweli?
Si ya chai? Mbona una wasiwasi?
Yaani siamini kabisa, ndio maana nimekwambiaje? Mimi lazima nikupambanie wewe.
Lakini bwana Mpoka, hebu tukiachana swala hiyo pesa. Samahani kwa nikushima kidogo. Hivi kuhusu huyu mtaalamu unayemzungumzia, unamwamini kweli?
Mimi ndio maana nimekwambiaje na uhakika naye. Yaani mimi na uhakika kabisa. Ngoja cha kufanya hapa mimi niende nyumbani kule nikapige menyu na wewe jiandae.
Basi haina shida kwa sababu tunavyoongea hapa nataka labda yuko mtu hapa yule bibi. Unajua yule bibi jinsi alivyo atusikia.
Basi hiyo haina shida bwana Mpoka.
Yaani usijali.
Haya, haina shida yote bwana Mpoka.
Mimi na wewe tutaonana bwana.
Haya bwana. Haya, bwana Mpoka.
Jiandae bwana.
Haya bwana. Mpoka bwana. Anaongea kweli kweli, ana maneno yote yeye.
Mudrik, nilichokiona sijategemea kabisa. Kiukweli nimeamini yale uliokuwa unaniambia. Ulikuwa upo sahihi sana, ila mimi nilikupinga, lakini kwa macho yangu nimeshuhudia. Naongea na Mudrik, naona namba yako inanipigia tena wewe Mudrik. Kweli nimeamini hapa kuna jambo, kuna kitu ambacho kimetengenezwa. Ila mpenzi wangu, naomba unisamehe, nisamehe sana, sintorudia tena mimi kukupinga.
Amina, wewe ni mwanamke wa pekee ambaye uko ndani ya moyo wangu. Labda nikwambie kitu kimoja. Muda wote kuwa kimya sio kama nimeweza kukuchoka, hapana. Ilikuwa bado nakufikiria na kumwomba Mwenyezi Mungu lini mimi na wewe tutakuja kupatana tena. Usifikirie kama mimi ulinikosea. Haujanikosea. Hata angelikuwa mtu aina yote yule asingeweza kuamini kwa haraka. Amina, moyo wangu ulikuwa unaumia sana.
Siku tatu. Ni kwamba siku 3 wakisameheana, ni mimi na wewe tunakufa. Na wasiposameheana ndani ya siku 3, ni kwamba hili jini linakwenda kumnyonya damu Amina.
Mimi nipo tayari kufanya hilo jambo.